Kristo Yesu ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Kwa nini ni nguvu ya Mungu? Kwa nini ni hekima ya Mungu? Mambo yote tunayoyatafuta yako ndani ya Kristo Yesu. Heshima, utajiri viko ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana anaitwa nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 5. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Leo nilikuwa nafundisha heri mwisho kuliko mwanzo, na nikazungumzia mwisho ni sawasawa na nyakati mbaya, na hizi nyakati mbaya zimebeba mambo mabaya, na Mungu anazitumia nyakati hizi mbaya kwa kusudi lake, na pia adui anazitumia nyakati hizo mbaya kwa ajili ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote waliofanikiwa maisha yao ya kimwili, maisha yao ya kiroho, ni watu ambao walikuwa washindi katika nyakati za mwisho ambazo zinaitwa nyakati mbaya. Hizi nyakati zimebeba mambo, na haya mambo yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya. Jana tuliomba kwamba ni maombi ya uponyaji. Wakati nimesimama hapa nikasikia niwaambie kwamba tuwarudishie mizigo yao hawa watu. Kuna mizigo wanaweza wakakutwisha bila wewe kujua. Watu wana mizigo yao, wanawatwisha wenzao waibebe. Jana tukawarudishia mizigo yao. Ndio maana somo la leo, usikubali kufa mapema. Yaani tutakapoanza kuomba tutakatalia kufa mapema. Ndio maana kuna nguvu ya Mungu, kuna hekima ya Mungu kupitia huyu Yesu ambaye anasema hatutakufa bali tutaishi. Na kwa kuwa ndani ya Kristo Yesu, katika uumbaji wake aliviumba vitu vyote kwa kusudi lake. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hakuna mtu ambaye yuko kwa ajili ya kusudi lake mwenyewe. Watoto wadogo na mimba zilizoko matumboni na wale wazee waliopo na vijana waliopo, wamama wenye mimba, wazee ambao wameanza kwenda na mkongojo, wote wako kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na kila mmoja anatakiwa aishi mpaka pale Mungu atakaposema umefika kikomo kuendelea kula ugali na ugali wako umeisha, basi unasarenda, unaondoka kwa heshima na utukufu pia. Sio ufe kizembe. Siku moja nilikuwa nasema hapa, nikasema usikubali kufa kizembe. Unaniangalia, unasema unakufaje kizembe? Neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi mpaka niwaone wajukuu wangu, mpaka niwaone vilembwe na vitukuu. Usikubali kufa kirahisi. Amen. Na usikubali kufa kizembe. Nyakati hizi ndizo watu wanahesabiwa kufa, na shetani anawatafuta watu kama hao ambao wako tayari kufa. Usikubali kufa kizembe. Leo hutakufa, kataa kufa. Tunafundisha watu waweze kujenga viwanda, kuwa na maduka, kufanya biashara, kujenga mashule, ili aje awe na nani? Unakuwa na malengo yafie njiani, wakuzike na malengo yako. Ndoto zako zisiishie njiani.
Malengo yako yasifie njiani. Lazima utimize malengo yako, lazima utimize ndoto zako, kwa sababu Mungu anataka kuhakikisha mwenye maono afi, mbeba maono afi. Kama una maono utakufa. Kwa lugha ya Kiingereza inasema without vision people perish. Maana yake watu wasiokuwa na maono hufa, hupotea. Na usikubali kupotea mpaka uwe na maono. Na ndio maana hatutaki kufa, maono yetu yaonekane, malengo yetu yaonekane, yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mstari wa 8, kile kitabu cha pili, Petro wa pili, kuanzia mstari wa sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 8. Kwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Kwa hivyo tunapomjua yeye, yaani Kristo, ambaye yeye ndiye ametukirimia katika vitu vyote vya kiungu na uungu wake, tukaitwa watoto wake, tuweze kushiriki mema ambayo yalikuwa ndani ya Kristo Yesu aliyoyatoa yeye kwa ajili ya watu ambao walikuwa hawana hayo mema. Haleluya. Nafikiria mjaelewa. Na wema wake mwenyewe. Kuna vitu vyema viko ndani ya Kristo Yesu na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa kubwa mno. Kwa nini ahadi kubwa mno? Za thamani, ili kwamba katika hizo ahadi tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Sisi tumeokolewa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Vitu vyote vilivyo vyema, vitu vyote vilivyo vizuri ni kwa ajili ya mwanadamu huyu ambaye alizaliwa kwa njia ya imani. Kristo Yesu aliuacha uungu na heshima na utukufu, akaja akavaa mwili wa kibinadamu ili awarithishe utukufu wa Mungu ndani yao, uzima wa milele ndani yao, heshima iwe ndani ya watu wake. Kama tumekirimiwa vitu vyote na kuwa washirika wa tabia ya kiungu, maana yake sisi ni waumbaji tunaoshiriki vitu vya kiumbaji vya kiungu, na tunakula vitu vya kiungu, tunaishi kama miungu. Maana yake Mungu ametuita sisi miungu na tunaumba kwa sababu Mungu ameweka uwezo wake ndani yetu. Haleluya. Jana hapa alikuwa anafundisha katalia kuugua. Leo tunakataa kufa. Maana kuugua ni tangazo la kifo. Ukianza kuona dalili ya ugonjwa wowote kwenye mwili wako ni tangazo la nini? Kifo. Kwa nini wewe uanze kutangaziwa kifo bado unaishi? Sikubali. Na wasitoe tangazo na jina lako lisionekane katika wale walio jumla ya kufa. Mochwari sio sehemu yako ya kulala wewe. Kaburi sio sehemu yako ya kulala mpaka umri mtimilifu ufike. Haleluya. Kwani wenzetu wazungu wanawezaje kuishi miaka 100, miaka 89, miaka 70? Nilikuwa nashangaa rais wa Marekani amegombea urais akiwa na miaka 72. Sisi hapa mzee wa miaka 72 maiti tayari. Wala hana maono yoyote, wala afikiri chochote, anafikiria kufa. Wenzetu ndio wanaingia kwenye siasa kugombea siasa na wanapata urais miaka 72. Raila Odinga na miaka 77 anagombea urais. Tena anagombea na kijana mdogo na atamshinda ikiwezekana. Haleluya. Wewe una mawazo gani leo? Umezeeka. Kuna mzee. Unaweza kwenda China, unaweza ukaenda hata Ulaya, Uturuki, ukaenda kununua bidhaa ukarudi hapa na ndege ukapanda. Hivi nyie mnawazaga nini? Mimi wanawaangaliaga wana siwaelewi kabisa.
Ni wachape tu. Ningependa kuona watu wanakimbia mafundisho niliyofundisha, watu wanakimbia wanayaweka kwenye vitendo. Leo nilikuwa nazungumza na binti yangu, akaniambia hivi, watu wa huku wakoje? Nikamwambia mtu wa hapa akila akanywa akalala hata barazani, ili mradi kala, anachukua kirago analalia, anajifunika hata turubali, anasema sasa nililala pale kwenye nyumba ile ya Mungu. Analala kwenye kirago. Unaridhika kulala kwenye kirago kisa umekula? Sisi hatuishi kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya chakula. Tunaishi kwa sababu ya Mungu. Lazima ukatae maisha ya kudhalilishwa. Toka hapo. Umelalia kirago leo, kesho sema nataka nilalie godoro. Ukitoka kwenye godoro lale kwenye kitanda, ili sio naguswa na panya na kunguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Mimi nitaanza kukagua nyumba zenu. Nyie hamjajua tu, nimewaambia mwaka kesho mtanishangaa mimi kila nyumba nafika. Nitaanza kwa kiongozi wa zoni, namwambia nipeleke kwa fulani, nipeleke kwa fulani, nipeleke kwa fulani, nione mpaka unakolala, na mimi uje uone ninakolala. Kama utakuta pachafu, uje unipige viboko. Haleluya. Kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vitupasavyo utauwa. Utauwa ni utakatifu, ni kuinuliwa, ni heshima, ni kutukuzwa. Mtu mmoja ameweka kwenye posti yake, kaweka katoto pale kwenye Facebook. Nashukuru Mungu, mwanangu amemaliza safari yake, ameenda mbinguni. Nikasema ebu, mwaka mmoja na nusu mtoto amemaliza miaka hivi. Mtoto wako kweli ana miaka 2 hajatimiza malengo yake wala ndoto yake, unasema amemaliza safari. Safari gani amemaliza? Kama wenzako hawajakwenda kumula nyama, unasema amemaliza safari, kumbe yuko safari kwenye matumbo ya watu. Tusikubali kufiwa, tulifiwa kwa makosa. Sasa hivi tusikubali kufiwa wala kufa. Kataa. Makaburi yazike watu wazee waliozeeka, wamefikia umri, wamepea. Ndio mtu analala kwa amani. Oh, kufa ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ameandika wapi? Amesema hakika mtakufa. Si Biblia inasema? Yaani ukiwa kinyume na kile Mungu aliahidi hutakufa. Kama unajua kwa nini Mungu amekuweka hapa, kataa kufa. Sasa vile viwanja na majumba ya madongo yale, si mnatakiwa myanunue mjenge magorofa pale? Mnatakiwa mfungue maduka mjini pale mazuri, mnajiunga kikundi, mnafungua duka kubwa, mnaweka jina hapo, mnauza mpaka usiku saa 4, na walinzi wa bunduki ikiwezekana wawalinde, mnauza pesa. Au je, mnatamani kwenda mbinguni? Wanaweza kazungumza na watu ambao hawapo huko, wanatamani wafe. Wengine wanalia maisha haya, sijui tutatoka lini kwenye taabu hizi. Wewe una taabu wewe? Nenda kawaone wanani wale Wahadzabe, wanatembeaga uchi, wanalala kwenye mibuyu, wanachonga mibuyu, wanalala humo, wanazalia watoto humo kwenye mibuyu na vichuguu. Wewe unalala kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Najitahidika kuyaacha haya mafundisho, lakini nikishasimama hapa yanaanza kusema moyoni mwangu, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara.
Na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi na kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anaelezea pale ule mstari wa 25, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Leo tunataka kuiona nguvu ya Mungu ambaye ni Kristo akitembea pamoja na sisi katika kila hatua, na kila tunachoazimia kukifanya kinatimia. Tukiwa na malengo lazima yatimie, tukiwa na ndoto lazima zitimie, mipango yako lazima itimie. Ukiazimia kujenga nyumba mpaka iishe, hata kama itachukua miaka 5. Kama nguvu ya Mungu iko ndani yetu, kama hekima ya Mungu iko ndani yetu ambaye ni Kristo, kila kitu lazima kifanikiwe, lazima kiwezekane. Ukiazimia kufungua kampuni, uifungue, ianze kuzalisha, ufanye vitu, heshima ya Mungu irudi na utukufu wa Mungu urudi kupitia kila ambacho Mungu amekukirimia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, magonjwa ni tangazo la kifo. Watu wengi wanaanzia kufa miguuni. Wanaanzia kufa wapi? Mtu aanzii kichwani, anaanzia miguuni. Unaanza kusikia miguu ina ubaridi, baridi unapanda, unapanda, fika kwenye magoti. Tangazo kwamba sasa ndio roho imeisha toka miguuni. Utaona mtu anakakamaa miguu. Kwa nini miguu inakakamaa? Misuli inakakamaa. Si wanakuvunja miguu? Naanza kuvunjwa miguu, baadaye inakuja mikono, unabaki kiwiliwili, huku hamna, huku hamna, unakuwa sehemu ya mwili nyingine imekufa, nyingine ni nzima. Usikubali kuparalyze hiyo miguu, usikubali kuparalyze mikono. Unaweza ukafa macho lakini ukaishi, lakini huwezi kufa miguu ukaishi. Yaani ukifa miguu na mikono tayari. Miguu ni mamlaka, inasimama kwa ajili ya kutiisha nchi, inasimama kwa ajili ya kuonekana. Mikono kazi yake ni kukamata, kushika, kubariki. Wewe umepigwa mikono, umepigwa miguu, kwisha. Sasa mtoto kama yule yuko darasa la 5, miguu nyanga nyanga, na wengine walikuwa kama yeye yule, sasa hivi wanatembea. Tunarudisha uhai kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye utosi. Wana wa Mungu, kila jambo unaloliona limebeba majira yake, na majira tulionayo ni majira ya hatari. Asubuhi nimefundisha vizuri pole pole, sikuwa na hasira, nimeongea vizuri pole pole, nikakwambia kipindi hiki utumie vizuri pesa yako, utumie vizuri chakula chako, uwekeze. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za. Sasa wewe umewekeza nini? Hujui ulichowekeza. Ukiuliza hapa mtu umewekeza nini, atakwambia sijui. Yote wamekula vimeisha, pesa yote imeisha, hana kitu. Kwa Mungu nako kumeisha. Yanasubiri maombi ya hapa Alhamisi na Ijumaa ndio anamuongezea nguvu.
Unajua ibada inaanzia moyoni, sio nyumbani. Ibada unayo wewe, unatembea na ibada, unafanya ibada, unamfanyia Mungu ibada. Wewe ni wa Mungu kila mahali, umejitoa sadaka. Unajua tunaposema kuwekeza kwa Mungu ni kujitoa sadaka kwa Mungu. Wewe unabaki kuomba tu, nashuka mkate ushuke, pesa zishuke, naomba baraka zinishukie, zinipate kwa mkono. Napokea, napokea, pokea. Baraka haziji kwa sababu unaambiwa pokea. Ile pokea ni kukuhimiza ushike kile ulichoambiwa ili baraka ikujie. Sio ile pokea, pokea magari, pokea tiketi kwenda Marekani. Wewe unaenda Marekani lini? Passport yenyewe huna. Kama ya kwangu toka ime expire sijawahi kurenew. Sasa nimejiuliza niende Marekani kutafuta nini? China mimi ninaweza kwenda, lakini ninaweza kuagiza mzigo nikiwa hapa. Sihitaji kwenda China. Bwana Yesu asifiwe. Wacha waende wanaotaka kusafiri. Wewe simu yako hiyo ya rununu hiyo, unaweza ukaagiza kitu chochote ili mradi uwe na pesa au hamtaki. Mimi gari hiyo niliagiza nikiwa hapa Kahama, na nikaagiza mtu wa kwenda kuikilia bandarini nikiwa hapa. Nilienda kupokea gari. Kwa hivyo sihitaji mimi kusafiri sana kwa ajili ya kwenda kufuata gari. Utakuwa mwenda wazimu. Sihitaji kwenda kufuata vitu ninavyovitaka China. Ninatumia simu yangu hiyo. Vichelewe visichelewe vitafika tu, si mradi nililipa. Na unapewa labda mwezi mmoja. Mwezi mmoja vinakuwa vimefika, unamaliza. Na wewe uende kulipa, wewe unaenda benki unalipa. Serikali inakutumia control number, lipia hii unalipa. Unaenda bandarini, gari yako imeshafika, unaenda unachukua, basi mchezo umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wa dunia wanaweza kuagiza vitu vyao wakiwa hapa, wewe unataka kwenda China, ndio labda kwenda kuangalia maendeleo na magorofa, uongeze labda elimu. Wewe kitu gani ulichonacho? Tukipata nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, vitu vitaanza kutufuata sisi hapa. Hapa hakuna kusema kwamba mimi sijasoma. Umesoma, elimu ulionayo inakutosha hiyo. Kama unaweza kutumia hiyo simu ukaangalia Facebook, ukaenda YouTube, ukasikiliza nyimbo, wewe si umeshasoma? Mama yako anaviweza hivyo, anaweza kubonyeza bonyeza simu mama yako. Mama yangu amekufa hata hajui kubonyeza simu, lakini nilikuwa wanampigia, halo, naongea nani? Ndio mimi. Basi tumemaliza. Anafurahi, umeongea na mwanangu wakati hajaniona, sauti tu. Mwana wa Mungu, sisi tumekirimiwa vitu vyote, tumekirimiwa uungu. Tuwe waumbaji wanaoumba vitu. Usiondoke duniani watu wakakuzika na mgomba. Uwe na vitu. Wakifika wanasema hapa ndio alikuwa anaishi marehemu. Kweli alijitahidi. Sasa unakufa, una mtoto. Bora tuongeza hata mtoto. Wakiangalia ulikokuwa na maskini, amewahi kufa. Alikuwa analala hapa. Kwetu kwenye msiba ndio watu wanajua kusengenya. Watu wanaenda msibani kwenda kusengenya, tukaona alikuwa na nini. Unaona, hawajaja kwa sababu ya kukulilia wewe, wanakuja kucheka. Ni kweli au sio kweli? Tuone. Kumbe anakuja kuona ulipokuwa unaishi. Hiyo ni hekima ya kibinadamu. Hekima ya kiungu inatuambia sisi tumekirimiwa vitu vyote, na hatutaki kulialia. Humu kanisani wanaolia ni mapepo, sio nalia nini? Humu hatulii, Tunadai haki zetu. Waliotunyang'anya tunaambia rudisha. Watu wetu waliokimbizwa tunawarudisha. Vitu vyetu vilivyoibiwa tunasema rudisha. Waliofungwa tunawafungua. Basi ndio hekima ya kimungu hiyo. Tena na mambo ya dunia vitakuja vyenyewe. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana, hatuogopi. Nimetangulia kuambia hivi, usiogope kufa, kwa sababu wewe sio wa kufa. Usikubali kufa kizembe, kataa, sababu mimi sifi. Sijawaona wajukuu zangu mpaka na wao watie mimba watu wake zao, alafu uone vile vitukuu, useme haleluya. Kajukuu na kajukuu kakiweza kakuone, katukuu kilembwe naye akuone. Sema kwa kweli. Wakija kusoma wanaanza nini wanasema nini ya marehemu? Sio wosia. Inaitwa nini? Kuna neno wanalotumiaga, sio historia. Basi historia ya marehemu tuseme Kiswahili. Hawasemi alisoma. Sasa wale wa kwetu kule wajanja wajanja wanasema alisoma mpaka chuo kikuu Makerere, akasoma na Nyerere. Hiyo hamna. Wanaanza amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Alizaa watoto 12, wa kiume watano, wa kike 7. Mmoja alitangulia mbele zake. Marehemu ameacha wajukuu 100. Haleluya! Na vitukuu 20 na vilembwe 10. Wewe utaona. Hujaoa sasa. Kazana mzee bado. Haleluya. Hiyo ndio historia. Wanasema jumla ameacha watu 130 au 40. Tiki. Katimiza neno la Mungu. Wangapi wako tayari? Wache historia hapa. Watu wakikuona sema mtoto wa mama yule. Mchukua mama yule. Pale. Unaondoka kama karatasi la kuchoma barabarani. Unaona takataka zinachoma barabarani. Tulikuwa tunazitumia lakini baadaye zimeisha muda wake, alafu zinasahaulika. Mwanadamu hasahauliki chini ya jua. Maana Mungu amempanda hapa. Miembe hii mnayoiona kuna chanzo chake. Si ajabu hizo embe zilitoka Tabora, walikuja nazo Wanyamwezi wale wa kwanza, wakaja wakapanda wakati wanasafiri safiri. Embe za Tabora zimepandwa Kahama, zinafanana za mnajua embe zilipo Tabora, ndio maembe yanastawi huku, yameletwa tu. Sasa na wewe kama tunaona miembe bado inataja historia ya Wanyamwezi au Waarabu, basi na wewe historia yako kwamba huyu alikuwa mtu wa Mungu mahali fulani, ameacha watoto. Haleluya! Kama Mungu ametukirimia uungu, Mungu aishi, yaani afilisiki, hayeyuki, aisha, aondoke. Na wewe kama wewe ni mwana wa Mungu, usiishe, usifilisike, uendelee kudumu na jina lako liendelee kutajwa. Kwa mfano wenzetu kule wanaweka sanamu ya Mwalimu Nyerere. Ukienda Dodoma pale unakuta na kafimbo wamemchonga kinyago cha shaba, na kila mwaka wanasafisha. Kwa nini? Sasa alikuwa rais wa nchi, kaacha jina. Ukienda Butiama hivyo hivyo, rais kwa Mwalimu. Na watu wanaenda mpaka kwenye kaburi lake wanapiga na magoti, tuombee watakatifu. Na sasa sisi hatusiwe wa kuombewa tukiwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa ziada.
Unaotokana na hekima ya dunia unaitwa uwezo wa kishetani, unaowezesha watu kuishi maisha ya uovu kwa makusudi na wakawa mabingwa kuwanyanyasa watu, kuwaonea watu, kuwadhulumu watu. Hiyo ni hekima ya kidunia ya kishetani, uongo uongo. Sasa nataka niseme hekima ya Mungu au hekima ya Mungu ishikayo kutoka juu. Ukienda pale Yakobo tuliposoma mstari wa 15, tumeona hekima ya shetani na ya dunia inavyoitwa. Sasa hekima ya Mungu inatajwaje hapa? Mstari wa 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na ya shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Hekima itokayo juu kwanza ni nini? Ni safi, tena ni ya amani. Sema amani. Tatu, ya upole, tayari kusikiliza mambo ya wengine au maneno ya watu, imejaa rehema na matendo mema, haina fitina, haina unafiki. Sisi wana wa Mungu tunayo hekima iliyo safi, tunayo hekima yenye upole, tunayo hekima yenye upendo, tunayo hekima ya kusikiliza maneno ya watu wengine. Haleluya. Tunataka hekima inayoshuka kutoka juu ituingie sisi hapa, tukatae kufa, tuwahudumie watu tukiwa bado tuna macho yanaona, tuwafariji watu ambao wako katika hali mbaya. Kuna watu wanaonewa pasipo sababu. Niliwahi kufundisha, wengine wanaonewa kwa sababu ni lazima waonewe, wengine wanaonewa pasipo wao kujua kwa nini wanaonewa. Kwa mfano, mtu kaiba, kaenda akafungwa gerezani miaka 10, si ameonewa kihalali? Lakini wewe unaumwa, umeonewa kihalali au sio kihalali? Kwa sababu ya kutokujua. Hekima ya Mungu inakwambia hivi, wewe hata kama litakuja gonjwa, yatakuja maradhi, yasikupige ka upepo, kwa sababu tunakaa katika mwili, unakuta bakteria wa mafua, virusi vya mafua vinaingia. Mimi kipindi fulani nilikuwa sija hapa katikati, na ndio maana nimeugua mafua. Yaani usipokula mwili ukapata ulinzi, ni rahisi kupata kikohozi na mafua. Unywe maziwa, unywe matunda, wewe na maji tuna chai. Basi kila mara moja mwili ukidhoofika ni rahisi kushambuliwa. Amen. Lazima ule chakula kizuri, sawa sawa, na ule na milo inayotakiwa. Kama sisi tumeshafika umri huu wa ujana huu, yaani ukishafika umri fulani unatakiwa uwe unakula, ulale vizuri. Umeelewa? Kama uli utagonjeka, na ukigonjeka sio shetani, ni kukosa hekima ya Mungu. Kwa hiyo lazima upate muda wa kupumzika, kula vizuri, kunywa vizuri, ili ujenge huu mwili. Mungu anaposema mtu atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, na mimi nitamharibu. Kuliharibu ni kutokulitunza ili hekalu, jengo hili. Namwambia huyu asiwe anakula chipsi kila siku, kula ugali upate nguvu. Mwanaume anatakiwa ale vizuri, ashibe.
Kwa sababu akilala na mwanamke tendo la ndoa, damu lita 1 inaondoka. Unafikiri tunawapaka vitu vidogo nyie? Damu lita nzima imeondoka. Sasa ujana utaanza kuona nahitaji kushibishwa. Ukiwa na mume mtunze kama mtoto, hakikisha anakula kama mtoto. Tawarukia. Mwalishe mume wako, hakikisha anakula uji wa ulezi, una maziwa, sio jioni nataka hujamtunza. Tunze. Utamuua, atakufa. Sisi dakika moja mwanaume kuugua na kufa ni dakika moja, lakini akiwa na nguvu mwilini atadunda. Asubuhi asiondoke kwenda kazini hajatunzwa. Kula vizuri, chai nzuri, uji mpe kama mtoto. Ile unagawia mtoto wako hata sere kimpe. Kama mnakataa basi shauri yenu. Mmenielewa na Mungu? Wakati mwingine wanaume wanashindwa kuwapiga mimba kwa sababu hawana vitu, nguvu za kusukuma. Ni kweli. Angalia wa vijijini kule wanazaa kama mchezo. Wa mjini hapa tu chips. Kama mimi nakulaga nusu, hata nusu ya haitoshi, sikuli. Haleluya. Tuyaache haya. Nataka nizungumzie uwezo wa kimungu. Uwezo huu wa kimungu ukiwa juu ya mtu unamwezesha kufahamu njia ya kimungu ya kupata mahitaji yake ya kila siku. Uwezo huu wa kimungu ukiwa ndani ya huyu mtu unamwezesha kutatua matatizo yake ya kila siku. Unanielewa? Yaani hekima ya kimungu ndio uwezo wa kimungu ukiwa ndani yako unakuwezesha kupata mahitaji yako ya kila siku, kutatua matatizo yako ya kila siku. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukapata ufumbuzi wa matatizo yako. Ndio maana unapokuja, maana yake tayari umepata ufahamu wa kujua mahali sahihi pa kupata majibu ya matatizo yako, usuluhishi wa ufumbuzi wa matatizo yako. Wakati tunakuja hapa, nimekutana na kijana, nimemkumbuka ameshaota na ndevu. Babake alimleta kama huyo alivyomleta huyo. Alikuwa amepooza. Tena huyo afadhali amepooza miguu. Yule alikuwa amepooza mwili wote. Amekaa hivi kama amekufa. Mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Tukamwombea. Hatimaye nikambatiza. Kisima cha kwanza tulichimba shimo, tukaweka maturubali, tukajaza maji. Tulipomaliza kumbatiza, baba yake akamwambia, nije nikuone kwa Mwemezi. Amuone wapi? Kaleta maiti, kaondoka na mtu mzima. Sasa wakati naenda kanisani, nakuja huko, nikasimama. Wewe si nilikuombeaga pale? Kwa kweli ninakujaga mara moja moja. Nikamwambia hujagi hata mara moja moja. Unanijuaga mimi. Nikamparua. Nataka uje. Baba yako Kakora. Sasa alikuwa anakukataza usije kwa Yesu. Sasa hivi yuko Kakora amekuacha unahangaika mjini. Yaani mtoto wa tajiri, lakini umeona alivyovaa. Kwa hiyo utajiri mwingine ni wa hovyo. Baba nilionea mtoto anatembea na vile ni kanda mbili. Hivi mimi watoto wangu wanaweza wakatembea na kanda mbili?
Yale nakana na ale makaa. Hakikisha hekima ya Mungu ikusaidie kupata uwezo wa kutatua matatizo yako. Watoto wako wale washibe, yaondoke yakiwa ameshiba. Kiona toto liko vizuri, hata akigonjwa atapona tu, maana ndani kuna ulinzi. Haleluya. Uwezo wa kimungu unawaelewesha watu mpaka wanaamua kumfuata Yesu. Hii hekima ya Mungu inawaleta watu wakusikie. Unapotoa ushuhuda hapa, usifikiri ni kanisani unaishia hapa. Dunia nzima itasikia, ili mradi ijue Kiswahili, kwamba kuna mtu Kahama aliponywa mahali fulani. Hiyo ni hekima ya Mungu, ni uwezo unaowaelewesha watu au kuwafahamisha kila ambacho Yesu amefanya. Usimame ushuhudie, mimi nilikuwa nife mwaka jana, lakini sikufa. Niligonjeka ugonjwa usiojulikana, vitu vilikuwa vinatembea kooni, vingine vinatembea huku, vingine vinatembea, sasa hivi ni mzima. Tayari watu walioko kule Marekani wanasema, nikipata likizo kurudi kwetu nitaitafuta Kahama. Bwana Yesu. Hamkuona hapa Mkanada alikuja kuombewa? Hamkumuona? Alikuja kuombewa. Akamnunulia mke wake nyumba. Cheza nini? Cheza na upako hapa. Kapigwa mkono kaenda kununua na nyumba. Na gari likirudi linanunua. Sasa nyie hamtumiaji hiyo. Mtoto wa hapa maneno mabaya, hujui kuongea. Omba hekima ya Mungu iingie humo. Mtu atoke Canada aje aache kujichanganya hapa, aache pesa. Nakuja nini? Anakupa hela yako. Tambaa. Mfanyie vile ambavyo mke wake zamani alikuwa amfanyia. Utaona nini? Anasema mimi kwa kweli nimepata bibi toka nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke mwenye heshima kama wakati hekima ya Mungu ni hatari. Mtu anatoka huko anakuja mbio kama umemroga vile. Maombi tunayoombaga hapo unafikiri ya mchezo? Mtu anatoka huko mbio utafikiri kafukuzwa. Anasema alipomleta ofisini, mimi alitarajia afike pale nimwambie sasa naomba mahali niletee. Maana nilimwambia mimi sina baba, babangu mimi. Nikamwambia nenda sasa na wabariki. Nimewafanya wabariki. Walipotoka sasa, mimi nilitarajia angeniambia nitoe kiasi fulani cha hela. Nikamwambia cha nini? Mimi nakuuza. Si mmependana wenyewe. Nenda kakae huko. Sihitaji hela yako. Kama ukitaka mnunulie mke wako nyumba, nunua hata gari basi. Ndio furaha yangu. Sasa mimi utanipa nini? Kama nyumba ninazo. Haleluya. Hekima ya Mungu inawafanya walio mbali kujia utukufu wa Mungu mahali pale. Hata wewe kilichokuleta si kwa sababu unaumwa, ulisikia ukaelewa, na ulipoelewa umeona, na ndio maana uko hapa. Hekima ya Mungu ni ufahamu usiokuwa wa kawaida, unakuwa juu ya mtu. Huu ufahamu usiokuwa wa kawaida unamwezesha mtu kufahamu atakavyotokea siku kule mbeleni. Unaanza kuona upenyo, mafanikio, unaona. Mungu anaweza akakuonyesha vitu vya mbeleni wewe uvione, lakini utaonyeshwa kwa sababu wewe unayo hekima ya Mungu inayotawala ufahamu wako, kwamba hapa nilipo ni sahihi na Mungu atanikirimia vitu vyote hapa nilipo.
Na Mungu atanipa vyovyote vile ninavyovitaka, na mbele yangu naiona, kesho yangu naiona. Amen. Mmenielewa? Kwa hivyo ni vizuri unapoanza kuonesha mambo ya mbeleni ukafanya maandalizi mazuri kabla hayajatokea. Na leo nimekuambia asubuhi, heri mwisho kuliko mwanzo. Lakini huu mwisho una nyakati mbaya. Ni lazima uwe na mahesabu ya kila unachokifanya. Sasa unafanya maandalizi, na nikatoa mfano, mtu anayejiandaa kwa ajili ya ulinzi wa mipaka yake huwa asubiri avamiwe. Ananunua zana na kuzifanyia mazoezi. Vita itakapokuja, maana nyakati mbaya zinakuja kwa ghafla. Mtu ambaye anajua kwamba kuna nyakati mbaya zinaweza kutokea, ujiandaa kabla zile nyakati hazijatokea. Kwa hiyo ni rahisi kushinda hata kabla hajapigana vita, kwa sababu alijiandaa. Sasa hivi unatakiwa ujiandae kupata hekima ya Mungu ndani yako iweze kukupa ufahamu wa mambo ya mbeleni yanayokuja. Unanielewa wana wa Mungu? Huu mwaka unaokuja, labda niwamegee kidogo kabla sijasema. Tunaposema kula mema ya nchi ukiwa na furaha na kicheko, ni nani aliwahi kulina asali? Nani aliwahi kulina asali? Wengi ni si wataalamu wa mizinga. Waliwahi kulina? Nani anajua asali? Kwa hiyo mnaionaga ile asali wanaoitengeneza ni wadudu wakali mno, wana sumu kwanza wakikupiga.
Nitaanza kuita ile nguvu ya Mungu ambayo ndio tumepewa, hekima ya Mungu ambayo tumepewa, ifanye vitu kwetu, itukirimie vitu vyote, ilete vitu ambavyo wewe huna. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, angalie vitu ulivyo navyo. Nilikuwa naangalia pale Divine, nilianza na kasha la soda ya Coca-Cola pale, hatimaye vikaja vyombo, lile box la vyombo ndio kikawa kiti. Baadaye nikanunua viti viwili na vingine vikaibiwa, hivyo viwili waliviiba, nikabaki bila viti. Siku moja nimekaa pale, yule ndugu yake na Ndegesera yule mmoja alikuwa Maswa, sijui alikumbuka nini, akampigia simu kijana mmoja alikuwa anasali kwa Gwamie pale, alikuwa TRA, akamwambia, si unamjua yule baba yule? Alimuombeaga mke wangu zamani mwaka 2011. Amekuja ameanzisha redio hapo, mpelekee milioni hii. Nikaletewa milioni pale. Mlango unaoona wa kioo na mlango mwingine na ile mitatu na kiti, ni pesa iliyotoka kwa mmoja, na sitasahau. Tufahamiane, mimi niliombea mgonjwa, tena ilikuwa Marunga mwaka 2011. Niliitwa kanisa kalikuwa kule ka Pentecost, mgeni, wakasema baba njoo huku. Nikaenda nikamkuta nikamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Miaka minne mitano imepita, amesikia nimekuja Kahama, akamtuma mtu. Sasa Mungu ainue watu kulingana na yale uliyopanda kwenye maisha ya watu. Kama wewe upandi kwenye maisha ya watu, unataka ujilimbikizie wewe. Unajua leo nilikuwa nasema hivi, unapopanda kwenye ufalme wa Mungu, kapanda kwenye maisha ya watu, vitu vingine vitakuja kwa sababu ya kile ulichokipanda. Kama unapanda kwenye maisha yako tu, upandi kwa watu, unataka wewe ujilimbikizie wewe, ule wewe na watoto wako kama sikukuu hivi, mchinje makuku, mjifungie ndani. Lakini ukipanda kwa watu, panda kwa watu. Kanisa hatuhitaji kuwa binafsi. Yaani ukiwa Mkristo wa kweli usiwe binafsi. Panda vitu kwenye maisha Watu vitu, utapewa na kujaza na kushindiliwa hata kumwagika. Ndio kanuni ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu, ndio hekima ya Mungu. Sio wewe utajirike uwe na vya kwako. Mimi nina nyumba zangu najenga, lakini nilisema niache nijenge hii kwanza. Haleluya! Maana hii si ya wote, na wote tukija huko tukaabudu tukabarikiwa. Mimi niliyetoa wazo, hata kama sikutoa, lakini nitabarikiwa zaidi kuliko wewe uliyetoa kidogo. Kwa hivyo tupande vitu kwenye maisha ya watu, tupande vitu vyema kwenye maisha ya watu. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, hata mtu akija kwako ana njaa, mlishe, mpe. Hana nguo, mwambie hii nguo si ya kuazima, wewe chukua. Sio urudi hapa kuja kuomba, baba, nilimpa mtu viatu vyangu amekataa kurudisha, naomba niombee arudishe. Wewe acha uchoyo, toa alafu sahau kama ulimpa. Unamshikilia huyo mtu, unatembea unawaambia watu nilimwazima 20,000. Mtu mmoja kaniambia mimi nilimwazima mtu 100,000 amekataa kunirudishia, alafu nampenda namuona kanisani anasali, amenikatisha tamaa, naona hata kuabudu ni laki. Wewe mwanamke unampa mwanaume hela, unatarajia nini akurudishie? Wewe mbona ukipewa urudishi? Nyie mnapewa lakini kurudisha hamrudishagi. Mkiwapa wenzenu mnaanza kuwadai. Ukitoa basi mnaanza kudai dai nini? Haleluya. Nataka wawarudishie, sawa? Wawarudishie. Hamtaki kurudishiwa sasa kwa sababu nimesema. Wawarudishie bwana. Huo ndio wema, si ndio? Utu wema, rudisha kama ikiwezekana. Kama huna mwambie, si usimdhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kuita nguvu ya Mungu ili ianze kukuonekania, ianze kukuletea vitu ambavyo umekirimiwa wewe. Nyumbani kwako pawe ni mahali salama. Mtu mmoja ameandika kwenye gari, amesema hivi: there is no peace place than home. Yaani hakuna mahali ambapo unaweza ukakuta amani kama nyumbani kwako. Na nyumbani mwa Mungu ndio kuna amani, kuna furaha, si ni kweli? Hapa hakuna mtu anaondoka amenuna. Anaondoka huko amefurahi. Si ni kweli? Unakuja humu na majonzi, unatoka unacheka. Unakuja humu mgonjwa, unatoka unatumaini kwamba tayari nimepona, unaanza kutembea hivyo, unadondoka, unainuka, unadondoka. Hiyo ndio nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu, kubadilisha mabaya, majonzi, kuleta furaha. Nilikuwa nakwambia hivi, nataka nikumegee kitu gani ambacho unatakiwa ukione mwaka kesho. Ili uone mwaka kesho ni lazima uwe mtii sana. Aya, hamjaelewa? Yaani kutii kila kinachoamriwa kwa ajili ya Mungu ndio utakula mema ya nchi. Kama wewe sio mtii, unaambiwa alafu unasema maisha zoea tu. Anasema, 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 anasema. Watu wanaotii na wanaong'ang'ania kusikia kile ambacho Mungu aliwaambia wakakiishi ndio wanaofanikiwa. Angalia watu waliofanikiwa ni wale wanaofanyia kazi kile wanachosikia hapa. Kwa hiyo nikikwambia nenda kaanzishe kiwanda, nenda kaanzishe. Wewe anzisha kitu, hata anza kusuka mkeka, una hata ukili una. Wewe kaanze, okota hata karatasi, nyuzi, shona. Si unaanza? Nenda kwenye kiwanja chako sasa hivi, kazungumze na hizo kuta zilizokwama, kwamba nataka matofali ya pande yaisha afike linta, nihamie humu na mabati. Nataka kujenga kama Mwemezi, mimi najenga kwa hobi. Yaani mimi kujenga ni kama hobi, ni kama yani ni kujifurahisha tu. Lakini sijengi kwa sababu nahitaji pa kuishi. Mimi sihitaji, naweza kulala hata kwenye kibuyu hapa nikaingia kikukubali kulala na lala.
Majira kama haya ndio niko ndani humu, natukuza, unahimbaza imani. Haleluya. Natukuza Mungu. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka niwaambie wana wa Mungu, tukiita nguvu ya Mungu mahali popote tulipo, vitu vyote vitakuja. Vitafanyaje? Tumeshakirimiwa. Sisi tunataka tuliitie lile jina ambayo ni nguvu ya Mungu. Vije. Naenda kuita Kristo Yesu uliye nguvu ya Mungu, hekima ya Mungu ambayo inatakiwa kujulikana mahali hapa ambapo tunaliitia jina lako, na mataifa wajue na ulimwengu ujue kwamba tunalo jina linaloweza kusababisha vitu vilivyo mbali vianze kutujilia, vitu vilivyo kaskazini, mashariki, kusini, magharibi vitujilie. Pembe kuu nne za dunia zilizoshikilia uchumi wetu ziachilie. Dunia iliyoshikilia mfumo wa uchumi iachilie, maana Kristo ni yote katika vyote na ndani ya vyote. Na kwa kuwa ametukirimia uungu, utupasavyo vyote utaua. Utajiri, heshima na utukufu wa Mungu upate kujulikana kwenye maisha yetu. Kwa nini leo tuko wadhaifu kimwili, kiroho, kiimani, kimaisha, kiuchumi? Tunalia kama dunia inavyolia, tuna njaa kama dunia ilivyo na njaa, tunateseka na kutaabika kama watu wa dunia wanavyoteseka. Leo tunataka kuona nguvu ya Mungu, tunataka kuona hekima ya Mungu inayotawala, inayotupa vitu vyote tulivyokirimiwa, inayoleta vitu vilivyo mbali kuwa karibu, inayowaleta watu walio mbali na sisi kuwa karibu, inayowaleta watu wasiotupenda kutupenda, inayosababisha vitu vilivyokufa vipate kufufuka, inayoumba vitu ambavyo havimo ndani yetu vipate kuwemo. Angalia, nimewambia watoto wako wakasemeshe maeneo yao ya viwanja vyao, mashamba yao, wakasemeshe vitu vilivyolala vikapate kuamka. Kama umetuambia tuamke tufufuke, na leo tunaviambia vitu vyetu vilivyolala, vitu vyetu vilivyokufa vifufuke. Mambo yetu yaliyokufa, mambo yetu yaliyochelewa yapate kuwaishwa. Mahali popote tulikofichwa tufichuliwe, vitu vyetu vilivyofichwa vipate kufunuliwa, mambo yetu yaliyozuiwa yapate kuachiliwa kwa jina la Yesu. Afya yako mahali popote ilikofichwa, uzima wako uliofichwa, baraka zako zilizozuiwa zipate kuachiliwa. Na tunaamini kupitiliza Mungu wetu anayejibu na hajawahi kufanya makosa, na kazi yako haina makosa. Baba, umewaleta hapa si kwa sababu wasikie kelele au maneno, wasikie sauti yako ili wapate kuishi. Na kwa kuwa tumekataa kufa, hatutakufa na hakuna atakayekufa leo. Kataa kufa, sema sitakufa, na wala sitafiliwa mtoto, na wala sitafiliwa mume, na wala sitafiliwa mke, na wala sitafiliwa vitu vyangu, na wala tumbo langu halitakufa, miguu yangu haitakufa, mikono yangu haitakufa, macho yangu hayatakufa, kinywa changu hakitakufa. Uzima wangu tele, kama ulivyosema ulikuja ili niwe na uzima kisha niwe na utele. Naita uzima baada ya kifo, na kataa.